Afisa serikali nchini Uganda Charles Obong aliyefariki hivi karibuni amezikwa na fedha zaidi ya milioni 120 za Kitanzania ili akampe Mungu amsamehe dhambi zake alizotenda akiwa hapa duniani. Charles aliacha wosia kwa mke wake kuwa akifariki mke wake aweke kiasi hicho cha fedha kwenye jeneza lake akamuonge Mungu. Charles Obong alikuwa na umri wa miaka 52, alikuwa akifanya kazi kama afisa mzoefu katika Wizara ya Huduma ya Jamii tangu mwaka 2006 hadi mwaka 2016 na aliripotiwa kutumia fedha kumuonga Mungu ili amsamehe dhambi zake kwa mujibu wa gazeti la Zambian Observer. Obong amefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu na alizikwa nyumbani kwa mababu zake kwa jeneza la metali lililokadiriwa kugharimu shilingi milioni 20. Kwa mujibu wa shemeji yake, Obong alipanga kumpa Mungu fedha hizo ili aweze kumsamehe dhambi zake na kumsamehe adhabu ya moto. Lakini baadhi ya ndugu na viongozi waliohudhuria mazishi yake walisema kuwa hawaoni ni dhambi gani ambayo Obong alitaka kufidia. Obong amefanya kazi katika Wizara ya Huduma za Jamii ambayo ilikumbwa na skendo kubwa ya pensheni iliyogharimu serikali karibu bilioni 257 na iliripotiwa kuwa fedha hizo ziliibiwa na maafisa wakongwe wa serikali. Siku kadhaa baada ya maziko ya afisa huyo, jeneza lake lilifukuliwa na fedha zile kuchukuliwa. Thamani ya maisha baada ya kifo ni damu ya Kristo. Kama unataka usamehewe dhambi zako, fanya hivyo wakati ukiwa bado ungali hai, alisema mchungaji mmoja wa kanisa la Anglikana afahamikaye kwa jina la Joel Agel. Mimi ni Charles Kombe.